Serikali mkuu. Na mheshimiwa, naomba niseme kwa haya ambayo
Mwisho kule, samahani mheshimiwa, hana locus mheshimiwa. Unless otherwise mshtakiwa mwenyewe aombe. Yaani this is a court. Tumewasikia wenzetu wakita kangaroo court, kangaroo court.
Sawa. Sasa umeeleweka. Mshtakiwa, unasemaje? Wakili wako anataka, una ombi analeta.
Kwenye
Ni ombi gani?
mheshimiwa, certainly wakili wa serikali hawezi akanijibia mimi. Kwa kama marafiki zangu wanataka kunipa document mawakili, yeye hawezi akasema hawawezi wakanipa.
Mheshimiwa, mimi sijapinga, sijasema hawezi kupewa. Nimesema aliyesimama kuongea hana locus standi ya kuongea kwa sababu hajaingia kwenye quorum. Mheshimiwa, hii si ni mahakama, ndio hicho nilichokisema. Lakini kama angeomba yeye,
Hebu naomba ukae, wakili wa serikali, naomba ukae.
hawezi kuniamrisha,
Ilikuwa zamu yangu ya kuzungumza.
Aya, ngoja kwanza.
hawezi kuniamrisha
Ngoja tulie, tulieni. Hii mahakama sawa sawa, na lazima muheshimu.
ndio kabisa.
Yeah. Mshtakiwa, hoja aliyoisema wakili ina mashiko. Unajiwakilisha. Sawa sawa?
Ndio.
Unajiwakilisha, hauna mawakili. Wapo wanakusaidia lakini hawapo kwenye quorum. Sawa sawa?
Mheshimiwa, naomba nijibu hiyo.
Nisikilize kwanza.
Ehe.
Kwa hiyo pingamizi aliloleta nilitegemea sasa. Sasa wewe uiombe mahakama kwamba ninaye wakili wangu, naomba asikilizwe. Mimi nitamsikiliza.
Mheshimiwa, naomba kwanza nijibu hiyo hoja kwamba hoja ya locus.
Yes. Hiyo sasa hiyo achana nayo, tusipoteze muda. Sawa sawa?
Kwa sababu gani mheshimiwa? Wakili hakuzungumza wala hakusema anachotaka kufanya. Amesimama tu akaambiwa hana locus.
Sasa tusipoteze muda.
Sawa, sasa tusipoteze muda.
Iombe mahakama ili mahakama itoe nafasi kwa wakili wako.
Asante mheshimiwa. Naomba nipewe hiyo nakala mheshimiwa. Whatever they want to show me.
Haya. Haya, endelea.
Mheshimiwa, naomba niendelee.
Endelea.
Nilikuwa nasema mheshimiwa kwamba majibu ya wakili wa serikali mkuu yanaongeza hofu yangu maradufu. Na mheshimiwa, naomba uyaelewe hayo majibu sawa sawa. Wakili amesema hivi kwa maneno yake, kuna maelezo ambayo yakisemwa, yakitangazwa, yakiwa live stream, lazima yatatambulisha hao mashahidi wao. Ndio maneno yake yenyewe actually. Kwa hiyo kusiwe na live streaming, kwa sababu kufanya live streaming kutafanya hizo identities zijulikane. Na vile vile amesema kwa maneno yake kwamba kuna mambo hayafichiki. Kuna vitu ambavyo havifichiki. Na hivyo ambavyo havifichiki vikiwa live streamed, vikitangazwa, mashahidi watajulikana. Sasa mheshimiwa, naomba turudi kwenye ruling ya Jaji Mtembwa. Jaji Mtembwa hajasema juu ya mambo ambayo hayafichiki, hata yakitangazwa hayafichiki. Jaji Mtembwa Was absolutely clear. Absolutely clear. Usitangaze during committal proceedings and trial, no dissemination or publication of any documentary evidence or any testimony bearing on the identity of civilian prosecution witnesses. Hayo ndio yasitangazwe. Chochote ambacho kitafanya watambulike kisitangazwe. Na amefafanua ni mambo gani hayo: majina, anwani, makazi, whereabouts za mashahidi. Na kwenye nyaraka, kwenye maelezo ya mashahidi amesema msitaje majina, makazi, anwani, whereabouts. Hayo yanajulikana. Hayo ambayo wakili wa serikali mkuu anasema yakitangazwa hayataweza kuzuilika, ni yepi hayo ambayo Jaji Mtemvu hajayasema? Ni yapi hayo? Kwa hiyo mheshimiwa, wanataka kusogeza bahasha. They want to extend the envelope, kuingiza mambo ambayo hayapo kwenye order ya jaji. Amesema hivi wakili mkuu wa serikali, and I'm very sorry to say, haya maneno yanatoka kwa wakili mkuu wa serikali, kwa principal state attorney. Amesema kwamba jaji amesema there should not be publication. Ameishia hapo. Hapana mheshimiwa, jaji amesema there should not be publication or dissemination of evidence which is likely to identify with civilian prosecution witnesses. The judge did not order a blanket ban on publication. And the order is absolutely clear on that. Kwa hiyo mheshimiwa, hiyo interpretation yake kama ndio interpretation ya upande wa mashtaka, it is a completely misleading and completely preposterous interpretation ya maneno ya jaji. Yale ambayo jaji amesema yasitangazwe, yasitangazwe. Mengine yote, mengine yote ruksa, ruksa. Wakili wa serikali anasema kwa nini tunang'ang'ania live streaming? Kwa nini tunang'ang'ania live streaming? Jibu langu mheshimiwa ni kwamba kwa sababu live streaming inawezesha umma mkubwa zaidi kushuhudia kinachoendelea hapa, kwa sababu television na technology ina wider reach, inaiwezesha mahakama yako tukufu kuangaliwa na nchi nzima na dunia nzima. Ndio maana mheshimiwa, sio mimi, ndio maana sio mimi, ila ni wewe na mahakama yako tukufu mmealika hivi vyombo mheshimiwa. Mimi sijavileta hapa, mmevileta hapa ili dunia ione Kwa tunang'ang'ania kwa sababu hiyo, ili dunia ione, kusiwe na siri. Justice must be done, it must also be seen to be done. Hiyo ndiyo sheria niliyofundishwa mimi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nilipokuwa kijana. Kwa hatung'ang'anii kwa sababu nyingine yoyote, tunang'ang'ania kwa sababu these are public proceedings, na kwa sababu ni public proceedings lazima zionekane. Subject, I agree, subject mheshimiwa, to hizo limitations ambazo Jaji Mtembwa ameziamuru, sio kuzielekeza, ameamuru. Ameamuru majina yasiwepo, anwani zisiwepo, makazi yasiwepo, whereabouts zisiwepo, majina ya ndugu wa marafiki yasiwepo. Na kwenye nyaraka ameeleza vile vile hivyo vitu visiwepo kwenye nyaraka. Mengine yote Jaji Mtembwa hajaamuru. Na kwa sababu hivyo vingine vyote Jaji Mtembwa hajaamuru, ni haki ya umma ulioko humu na unaoangalia kwenye hivi vyombo ambavyo umevileta kwenye mahakama yako, Mheshimiwa Hakimu, sijavileta mimi. Ni haki ya huo umma na umma huu kusikia hicho ambacho jaji hajasema kifunikwe, kifichwe. Kwa wasituletee interpretation ambayo narudia kusema itatupeleka kwenye medieval England, itatupeleka kwenye Star Chamber. We are a republic. We are not a monarchy. Mheshimiwa wakili amesema hivi, amesema, amenizungumzia kwamba hataathiriwa mshtakiwa, hataathiriwa. Kwa hiyo tukifunika mshtakiwa hataathirika. Nani aliyemwambia kwamba mimi sitaathirika? Napigania principle ya open proceedings. Napigania principle ya open court kwa sababu giza, giza, haki gizani sio haki. Kuna kitu judiciary ya Tanzania inakipenda sana kukisema sema, kukisikiliza matamko ya wakubwa, open justice, open justice. This is what we are fighting for. I'm fighting for open justice. Haki wazi. Kama ni haki gizani, sio haki. Na kama sio haki, nitakuwa eminently, eminently affected. Na isingekuwa na effect yoyote, wala kusingekuwa na haya sheria zote zinazosema mahakama na mashauri ya mahakamani ni mashauri ya wazi. Kama kusingekuwa na madhara ya kufanyia mambo gizani, kuendeshea haki gizani, kama isingekuwa na madhara, sheria zetu na katiba zetu zisingesema. Sasa huko tutaenda kwenye nini? Nina mambo mengi sana ya kuzungumza juu ya hiyo the principle ya open court. Sasa I should not anticipate myself, but the point ni kwamba sheria imesema mahakama ni ya wazi kwa sababu waliotunga sheria wanajua kwamba haki ikitendeka gizani sio haki, itaathiri haki za watu.
Mheshimiwa, wakili wa serikali amesema kitu kingine na naomba utakapoandika ruling ukitafakari sawa sawa. Amesema hivi, kuna mambo ambayo huwezi ukayaficha, huwezi ukaficha substance of the evidence. You can't hide the substance of the evidence. Kwa hiyo kama you cannot hide the substance of the evidence, then zima television camera. Mheshimiwa Hakimu, sheria inasema mshtakiwa asomewe the substance of the evidence. Kama ulikuwa unafikiria kuificha, ni kweli hiyo haifichiki. The substance of the evidence cannot be hidden. Neither should it be hidden. The law demands that the substance of the evidence must be read aloud. Kwa mnachoruhusiwa kuficha ni kile alichokisema jaji, sio substance of the evidence. Msituletee mambo mengine. Mheshimiwa Shahidi, wakili wa serikali mkuu amesema wanachokiomba ni authorized. Mimi nilisema wanataka kugeuza mahakama kuwa star chamber, na star chamber kunakuwa na procedures ambazo ni unauthorized. Yes, hii imekuwa authorized. Mheshimiwa, Jaji Mtembwa haja authorize a blanket ban on publication. Jaji Mtembwa hajapiga marufuku publication as such. Jaji Mtembwa amepiga marufuku publication itakayo identify mashahidi. Hicho wanachokitaka ni unauthorized. Hiyo blanket ban on dissemination is unauthorized. And if you comply, you turn this court into a kangaroo court. Na ndio maana nimekuambia mheshimiwa, you should never accept that invitation. Mheshimiwa, wakili wa serikali mkuu amesema ukiachia majina, anwani, makazi, whereabouts za mashahidi hawa wa kiraia au ya ndugu zao, ukiachia majina, anwani, makazi or whereabouts katika witness statements and other documentary evidence, kuna mambo mengine ambayo yakisemwa, yakitangazwa hadharani yatawatambulisha mashahidi. In effect, wakili wa serikali mkuu anasema tuongeze na ya kwetu, tuache sita aliyoyasema jaji, tuongeze na ya kwetu mengine ambayo sio majina, sio anwani, sio makazi, Sio whereabouts za witnesses. Tuongeze mengine ambayo wao wanasema haya, hata ukiyasema haya bado mashahidi watafanya nini? Watajulikana. Hapana mheshimiwa. Mahakama yako tukufu inatakiwa kufuata yale tu ambayo Jaji Mtembwa ameyaamuru. Usitangaze chochote kitakachotambulisha mashahidi. Ni kipi hicho? Ni kipi hicho ambacho hakitatambulisha mashahidi? Majina yao, anwani zao, makazi yao, vyeo vyao, labda whereabouts ya kwao na ya ndugu zao. Na kama yapo kwenye maelezo ya mashahidi, amesema the government lawyers, the National Prosecution Service ifanye utaratibu, arrange to conduct a thorough review and assessment, screening all civilian prosecution witnesses' statements and documents to remove or delete any names, details, addresses or facts. Hawajafanya walichoambiwa wafanye, wanataka kutuingizia ya kwao. Don't allow them, mheshimiwa. Ambacho hakijaamuliwa kisiingizwe humu. Halafu mheshimiwa, hebu naomba utakapoandika utafakari mheshimiwa. Kwa nini amri imesema, amri ya jaji imesema yote haya ambayo nimeyasema yasitangazwe? Mawakili wa serikali hawana shida na yakizungumzwa na watu wote hawa wakafanya nini? Wakayasikia. Hawana shida hiyo. Shida yao ni kwamba yakitangazwa kwenye televisheni ndio kutakuwa na shida. Nilidhani mheshimiwa, nilidhani the whole purport, the whole point ya hii sheria ya kuficha mashahidi ni kuhakikisha kwamba mashahidi wanafichwa kwa watu wote hao ambao hawahusiki, wawe ndani humu au wawe wanaotazama kwenye televisheni. Wakisikia hawa, kama ni kweli hoja yake iko sahihi, wakisikia hawa walioko humu mahakamani, si wataenda kutangaza nani? Wataenda kusema nje. Kwa nini? Kwa nini ni live streaming peke yake? Ni kwa sababu wanaoangalia kwenye televisheni ndio peke yao wanaoweza kujua hao mashahidi. Hao walioko humu ndani hao hawawezi. Does it make sense? It doesn't make sense to me. Hawataki yatangazwe kwa sababu wanajua umma unafuatilia. Umma unafuatilia ITV na kwenye wherever the nini, kwenye online platform. Umma unafuatilia, ndio shida yao. Wanataka giza, au kama giza haliwezekani kabisa kabisa, basi angalau hawa wachache wa peke yao. That's what they want. Haki gizani sio haki. Kwa hiyo mheshimiwa, usiwakubalie, usiwakubalie. Mheshimiwa, naomba nimalize.
Na nimalize kwa kusema Mheshimiwa, nilichokisema mwanzoni. Please, please protect the public nature of these proceedings. Please protect the integrity of this court and your own. Don't allow your court, don't allow our court to be taken back 400 years by these government lawyers. Usiwakubalie Mheshimiwa, usikubali hilo ombi. Toa uamuzi, wasome taarifa isiyojumuisha yale ambayo jaji amesema yasijumuishwe, ili walioko ndani ya mahakama yako tukufu wasikie, na ili wanaofuatilia wherever they may be in this country or outside of this country wasikie na waone hii kesi ya uhaini ikoje, ili haki itendeke na ionekane imetendeka, sio mambo ya gizani. Nakushukuru Mheshimiwa.